Haiwezekani ofisini kwako wachawi wana nguvu kuliko wewe mlokole. Haiwezekani. Haiwezekani kichawi tu kimoja huko kimeenda na kinajisifia hadharani na wewe upo. Sasa utanijua labda kama sijatoka Sumbawanga, mwambie Sumbawanga karibu sana, mimi nimetoka mbinguni. Ngoma draw, haleluya. Akwambia uonaje watu wanajitamba hadharani sasa, usinichezee nimeaga kwetu. Umeaga kwenu, mimi nimeaga kwa Yesu mbinguni. Tuone nani mwanaume hapa. Wanaelewa aseme amen. Nataka tupate milokole na Mkristo mitata yenye nguvu, yenye ujasiri ya kuamua hiki kinapita, hiki haipiti. Hiki kinapita, hiki hakipiti. Tukae kwenye position. Kuna watu Mungu ameweka kwenye nafasi kwa sababu anataka muwe akina Yusufu wa taifa, muwe akina Yusufu wa makampuni. Lakini bahati mbaya hatutumii hizo position. Ndio maana wakati mwingine acha Mungu ajibu, si kwa sababu yetu, ajibu kwa sababu ya heshima ya jina lake. Ili jina lake lipate heshima, sababu linatukanwa. Tuna Wakristo wengi na waombaji wengi, tumepigika, tumechafuliwa, tuko huko chini, tuna majeraha, tuna uchungu. Unaingia ofisini huko tu Sasa nzuri. Sasa huyu kama ametoka Morning Glory ana hasira hivi. Sasa mimi huko Morning Glory kunamsaidia nini? Natakiwa kutoka kwenye maombi lijitu fulani hivi ambalo limejaa Roho Mtakatifu, limejaa furaha. Yaani mpaka mtu akikucheki akutamani. Ama nini siri ya furaha yako asubuhi asubuhi? Ni saa Yesu tu mwanangu, nimetoka Morning Glory, Yesu tu. Sasa na mimi kesho nipeleke. Unaleta na mtu hapo. Kwani kuna kitu unacho? Wanaelewa aseme amen.